Sisi ndio machampions wa dabi, sio Tanzania, duniani kote.
Sisi hatuna la ziada. DJ show me how you do.
Ndio mabondia kutoka Nakos tunaongoza kwa kuwapiga wapinzani wetu, ndio mabondia tunaoshikilia dabi. Tumevunja rekodi na hakuna wa kutuzuia.
Kitu gani mmemkabidhi Oscar Richard kuhakikisha anaendelea kuipambania bendera ya Nakos?
Amefanya maandalizi ya kutosha akiwa chini ya usimamizi wa kocha wetu Ramaja, kocha namba 1 duniani, sio Tanzania au sio Afrika, duniani ni kocha bora. Kwanza swala tano, mtu wa ibada, afu cha pili ni kocha ambaye ana vitu vingi. Kwa hiyo vitu vingi mtaviona kesho hapo Longoni Beach Kigamboni. Niwaombe mashabiki na wapenzi wa boxing kuja kuangalia burudani au kuja kuangalia mauaji. Hii ni dabi, Mabibo versus Mabibo. Ila niwaambie tu kuna watu wamejipendekeza wakina Pili kutoka Manzese na mashangingi kibao kumsupport bondia wa Mabibo. Hii ni dabi, Mabibo tabaki kwa Mabibo na sisi ndo Nakos. Hakuna mtu akuza Nakos.
Mfaume, Pialali amesema safari ameungana na akina Hassan Ndonga kwa ajili tu ya kuja kuiteketeza Nakos. Pialali ambaye anatokea kule anatokea Manzese ambao hahusiani na nyinyi na Mabibo, una lipi la kumwambia?
Naweza nikasema ni ushankupe au kimbelembele. Wameshindwa watu wenye uwezo. Ndonga ana uwezo kucheza na Oscar.
Mfaume, hapa unasema kuna watu wamejipendekeza, na katika dabi iliyopita matokeo hayakuwa ambayo wenyewe mliotarajia, ilikuwa Manzese na Mabibo, Mbega na bondia wenu Oscar Richard, na ikatokea tafrani pale, mwisho wa siku ikawa sare. Hawa waliojipendekeza pengine walikosa walichokihitaji katika fight iliyopita, ndio maana amekuja huku.
Ndonga alipigwa KO mbaya sana na Mbega. Watanzania wote wameona pale ndo, na mimi nilikuwepo. Hakuna mtu asiona. Alafu Mbega akaja kukutana na Oscar Richard, Njuju, Oscar Duge. Ila siwezi kupingana na maamuzi ya majaji mpaka wakati wao sare. Ila Ndonga kitamkuta kitu kesho tarehe 22 Kigamboni.
Kwa maana waliokuja kujipendekeza huku walikosa walichokihitaji katika fight ya Oscar na Mbega.
Wanatamani kutushusha, lakini jina tumelipata kwa shida.
Kina nani hao?
Hatujaimba sisi, hatujacheza sisi, tumefanya kazi mpaka hapa tulipofikia na kozi.
Tukutane kesho Longoni mapema tu.
Kwa hiyo wao lengo lao kuishusha na kozi. Ni wasisitizie
Kule ulinzi upo 800%, hakuna shida.
promota kwanza Meja Semunyu pamoja na waandaji wote. Huu mchezo wa boxing, alafu hizi kilo ni uzito wa kati, ni uzito mdogo, wamesaini kilo 55.
Kule ni kule ustaarabu, wanajeshi kama wote
Au sio? Super bantam ni uzito mdogo. Kwa hiyo tunaomba gloves omzi 8.
unaogelea unavyotaka wewe tu, hakuna shida,
Sio wanapanda pale kilo ndogo wanavyo omzi 10 kilo zetu tutaki.
ila usela wenu ushie kuku kule kunaga usela kule.
Tunataka omzi 8, yani Oscar kifinya kafinya kweli na Ndonga akifinya afinye kweli.
Kwa hiyo tujitahidi, usalama wote kule upo,
Tunataka kesho Ndonga amkie ICU na inawezekana.
kujichanganya.
Mfaume, Idi Pelale amesema Nakos imekwisha, imebaki jina.
Haya,
Sasa hivi hakuna mabondia na mnatakiwa kupigwa ili kudhihirisha kwamba mmeisha.
mtaikumbuka hii kauli. Kule usalama wote upo 800%.
Una nini la kujibu?
Katika vita siku zote vita ni vita, vita ni vita.
Kwa hiyo njoo angalie ngumi na mwingine achana naye.
Wasione hapa kuna bondia wetu mmoja au wawili wamecheza wamepoteza.
Kwa hiyo kujichanganya tu kule,
Katika mchezo kuna kushinda, kushindwa na kutatu.
ujichanganye kama kawaida,
Hata hao mabingwa tunawaona duniani, si Simba, si Yanga, si River, si nani England, hajashinda mechi zote. Hiyo ipo. Kwa hiyo ina maana kama kupoteza kwenye mechi za hapa na pale ni hali ya kawaida, lakini Nakos tabaki kwa Nakos.
Ladha ya dabi imeanza kupatikana hapa baada ya hizi sekeseke na hizi heka heka za hapa. Mmeshaanza kuwapiga hapa ama unaona bado mnaendelea kupambana hadi siku ya kesho?
Hii ni dabi, hii ni dabi, kelele za hapa na pale, kusukumana kwa hapa na pale ni hali ya kawaida, kwa sababu hii ni dabi na dabi sifa yake siku zote fujo.
kama kawaida
Kwa hiyo nimpongeze Meja Semunyu, amejua kabisa hii ni dabi. Mimi nilicheza dabi na Segu pale Mburahati ilitokea fujo kubwa sana, lakini baadaye serikali iliweza kusimama vizuri na pambano likachezeka vizuri na matokeo yakapatikana. Kwa hiyo nimpongeze Meja Semunyu kuliandaa hili pambano katika eneo salama, eneo la jeshi. Ina maana getini unakutana na Gwanda, pembeni ya ulingo unakutana na Gwanda. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu ulinzi utakuwepo wa kutosha.
tutaona.
Wewe kama kapteni wa Nakos una lipi la kuzungumza na watu wako wa Nakos na wapenzi wa ngumi?
Ujanja upo huku kule, hapana, sio kuna maji tu pale.
Mimi ni waahidi kwamba boxer Oscar Richard amejiandaa vizuri, mpinzani wetu Oscar Duge yuko fiti, Ndonga hawezi kumaliza.
Kwa hiyo njoo angalie ngumi yako fresh, wengine achana nayo.
Tukutane kesho Kigamboni, KO mbaya, hatutaki amue kwa sababu ni mjukuu wetu. Kocha wangu mimi amemtrain kocha wake Ndonga. Kwa hiyo ni mjukuu wa kocha wetu ambaye sasa hivi ni kocha, amemtrain Ndonga. Kwa hiyo mwanafunzi hawezi kushindana na mwalimu wake. Omar Ramadhani kocha wa Ndonga ni mwanafunzi kwa Ramaja. Kwa hiyo hawezi, kocha wetu ana maujuzi kibao. Mimi mwenyewe bado kuna vitu kibao kocha hajanipa. Akinipa je?
Mfaume, kwa kumalizia, tuliona maneno kama haya yakizungumzwa kutokana na kozi kati ya James nani yule kutokea kule Manzese dhidi ya Hussein Itaba, na tukaona pale Kinesi ikawa ndivyo sivyo. Je, haya unayoyazungumza una uthibitisho gani kwa ndio ataenda kutokea siku ya kesho?
Ujue watu wengi wananukuu game aliocheza champion Hussein Itaba. Hata ukimwangalia Manny Pacquiao alipigwa KO mbaya akazimia. Swala Hussein kupoteza ni hali ya mchezo wa kawaida. Kupoteza bondia yote mzuri lazima apoteze. Hata ule Floyd Mayweather amecheza mapambano zaidi ya 50 hajapoteza, lakini ukifuatilia vizuri kuna mengine amepoteza, lakini kwa sababu amepewa kutokana na mikataba inavyosema ukicheza kwetu Las Vegas lazima upigwe, na hajatoka nje ya nchi. Amecheza tu mapambano ya kimiausho miausho, si Tokyo si wapi, lakini bondia wa kweli ukimwangalia Muhammad Ali, Manny Pacquiao, wakina Roy Jones na mabondia wengi wakina Sugar Ray wote wamepoteza dunia nzima. Kwa hiyo hali ya kupoteza ni mchezo, ni kawaida. Hatusikitiki siko kupoteza, kujikwaa sio kuanguka. Kwa hiyo na Itaba sasa hivi yuko fiti. Yule bondia akatangaziwa dau mpaka milioni 80 arudiane na Itaba, amekataa. Kwa sababu gani? Alibahatisha.
Mfaume Idi Pialali amesema mabondia wanakozi mnatakiwa kupigwa na kupigwa na kupigwa tena. Kauli hii kwako unaichukuliaje?
Mimi ili kukata mdomo wake pili, niwaambie tu mashabiki na mapromota waiandae hii fight ili kelele ziishi. Manzese sio mbali. Kuna makaburi yako hapa yanaitwa Mnazi Mmoja Manzese, tutaenda kumzika.
Lakini anasema Arusha ulimpiga kichwa.
Nyinyi mlikuwepo, na kwa mara ya kwanza duniani kwenye ngumi haijawahi kutokea VAR. VAR tunaiona kwenye mpira, lakini siku ya Arusha rais wetu na viongozi wa boxing wakaenda kuangalia marudio, hawakuona kichwa. Kwa hiyo amewasononesha waandaaji na amewasononesha na mashabiki. Hata sisi pia tuliumia, tumeondoka na kosa karibia 40.
La mwisho, Pius Mpenda atapambana Uturuki. Dua yako kwa mwanao Pius Mpenda kuelekea katika pambano lake.
Pius Mpenda anachezea ubingwa WBC, ubingwa wa amani. Kwa hiyo tumuombee wa Tanzania ushindi wa Pius tarehe 29 mwezi wa 10 Uturuki. Sio ushindi wa kwake tu, ni ushindi wa Tanzania nzima. Hivyo dua na heri nyingi, tumuombee Pius Mpenda.
Shukrani.
Shukrani sana.
Asante sana.